Ulaya sio kwa hapa useme kila mtu anaenda. Jaribu kuomba visa tu ya Paris, ya France. Ukiipata njoo nakupa dola 10,000.
Kina BABALEVO wamesafiri sana.
Kaenda wapi? Ile ni Asia, sio Europe wewe. Ile Asia hata wewe ukiamka sasa hivi unaenda. Wewe mwenyewe ukiamua kwenda Asia unaenda sasa hivi. Dubai, Qatar, Istanbul, wewe unaenda kwenda sasa hivi. Yaani sasa hivi unapiga simu na unapewa visa unaenda. Nazungumzia bara ya Ulaya, unaliacha bara la Afrika. Unanielewa? Acha hizi kunguni hizi kenge hizi zinasafiri kwenda Dubai, kwenda wapi? Hizi ni kenge tu kwangu. Mimi nasafiri worldwide. Na kwenda Europe. Unaingia unaulizwa unamiliki kwenye akaunti yako kuna shilingi ngapi? Acha na kila mtu anasema oh, mimi nina hela, nina hela. Europe uingie wanakuuliza kwenye akaunti yako una bei gani ambayo itaweza kufanya uishi kule. Europe kwa taarifa yako. Hapa Dubai unakwenda tu na wewe sasa hivi hata kama una shilingi 50 unaenda. Sasa wajaribu kwenda kule kama ana hela. Lazima akaunti yako inone. Kuanzia milioni 100 ndio unaruhusiwa kupewa visa. Kwa sababu wanaogopa unaweza ukazamia wewe.
Wewe tayari ulikuwa ushaingiziwa na hiyo kampuni ambayo ulikuwa unafanya nayo kazi.
Nililipwa.
Okay.
Nililipwa ndio maana nimepata visa. Visa upate visa za Ulaya sio mchezo. Usifikiri visa za Ulaya ni kwapa. Alafu mimi nafanya kazi kwa mipango. Mimi nilijipigia mpaka mwezi wa 8. Lazima niwe nimemalizana kufanya kazi, sijui tangaza hii, tangaza sijui duka, tangaza nyumba, lazima ni add value. Nilijiwekea mpango. Lazima nianze kutangaza mataifa ya Afrika. Ukaona tumeenda Istanbul, tumeenda Dubai, tumeenda Qatar, tumezitangaza. Nikasema ukifika mwezi huu wa 8, wa 9, wa 10, lazima nitoke Afrika niende Europe. Ni mipango nimejiwekea. Nimekwenda Europe. Na mwakani sasa nataka kwenda kutangaza kwenye sayari duniani, kwenye anga. Na inawezekana ukijiwekea mipango.
So according to your experience unaona wenzako wanafeli wapi sasa?
Akili, ujuaji ukiwa mwingi sana. Yaani kila kitu kujifanya unajua. Yaani mfano mzuri, BABALEVO kakurupuka kaenda kunipost au MWIJAKU TTB wamekukataa. Mimi sifanyi kazi na TTB, sijawahi kuandikia proposal TTB hata siku moja. Mimi proposal yangu nimeandika imekwenda German. Baada ya kwenda German, board ya utalii ya German ikasema haifanyi kazi na mtu individual. Labda kutaka kufanya kazi individual nenda kone tourism agency. Nikapelekwa kwa Asha Tours ambayo iko German, Hamburg. Nikaenda pale. Kwa hiyo mimi usikurupuka kusema oh, TTB ungetulia. Mimi TTB sijawahi kuandikia proposal. Mtafute DG wa TTB kama niliwahi kuandika hata proposal kwao. Hata kuandika tu email kusema jamani naombeni kazi, sijawahi.
MWIJAKU, story no trend sasa hivi ni ya Kunguni Paris. Kunguni wana trend sana na juzi umetoka kule Paris.
Yes. Ndio.
Na taarifa ambazo sisi tunazipata ni kupitia kwenye media, watu wanaandika sana. Hebu tupe uhalisia ndugu yangu. Kunguni vipi?
Swali zuri sana kutoka Bongo 5. Swali zuri sana la msingi. Unajua, ngoja nikwambie. Kuna some sort of issues zikitokea kwenye nchi developed country, nchi zilizoendelea ni issue. Lakini zikitokea Afrika ni normal life.
Yeah, sure.
Kunguni waliopatikana Europe, naweza nikasema kunguni ambao mimi na wewe tunakutana nao kwenye nyumba yetu, unamtia moto, unaweka godoro nje, imeisha, umepuliza dawa, imeisha. Lakini the issue is ni nchi gani? Europe ndio nchi inaongoza kutembelewa na utalii, zaidi ya watu milioni 3 per month wana visit Paris, Lille. Hizo ni miji miwili.
Lakini usitumie neno Europe, tumia tu Ufaransa.
Ndio nasema, ndio maana nimetaja Paris, ndio maana nimesema Paris, Lille, nimetaja miji yao mikubwa yenye vivutio vikubwa vya utalii, Paris na Lille. Wanatembelewa na watu zaidi ya milioni 3 per month. Kila mtu anaingia pale ana mila zake na tamaduni. Ukienda kwenye ule mnara kuna hoteli mle ndani. Watu wanakula, mtoto anataka kuona kitu anavyokitupa chini kinaanguka, mkate anatupa, nyama anatupa. Chini kuna uoto wa asili, majani nini. Vile vitu vinajificha, wadudu wanakuja. Wadudu wakija, mdudu ana kawaida ya kupanda juu, anapanda kwenye zile chuma. Akipanda kwenye chuma anakwenda kujificha kwenye ficho za viti. Mtu ukikaa unaondoka naye. Na kule usafiri mkubwa, hata mtu ukiwa na hela unasafiri na treni. Kwa sababu treni ndio njia pekee ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio maana wale kutoka pale kuingia kwenye treni ni rahisi kumhamisha ule mdudu kuhamia pale. Lakini sio wadudu wakubwa kiasi hivyo, lakini kwa wazungu mdudu akikung'ata kidogo tu, hata akionekana wadudu wawili ni issue, kwa sababu that is abnormal kwao.
Yeah, sure.
Yani it's a miracle kuonekana vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana kwao imekuwa issue mpaka wameamua. Ni kweli shule imefungwa. Shule takriban za 7 zimefungwa za watoto, kwa sababu shule kubwa zilizofungwa ni shule ambazo zipo pale zinapakana kwenye ule mnara. Kwa sababu ule mnara pale ndio umeathirika, pale kuna panya wakubwa, panya buku. Kuna wale, lakini nimeacha wanaanza kufanya fumigation. Ndio maana sasa hivi utaratibu wa kuingia pale umeubadilisha sasa hivi. Zamani utaratibu unafika pale unaingia. Sasa hivi lazima ubuku. Unaingia pale kwa tarehe na kwa muda. Kwa hii ikasaidia sasa kupunguza Hayo, na ndio maana sasa hivi wanafanya fumigation, shule zimefungwa wanafanya fumigation na wameamua kuzuia sana watu wanapokuja pale kuwatahadharisha mtu akija ajikague. Kwa hiyo ni la kawaida tu. Mna swali? Matangazo ya hivi karibuni hela zake zimekuwa kubwa. Nikamwambia relax, mimi nitakwenda kuongea na Hamid Sweet. Niambie ni ofa zenu. Wakamwambia MWIJAKU, sisi tunapambana Mondodo tunafanya kazi. Mwambie tutengeneze mazingira hata 10 million down payment tufanye, tunanunua. Nikamwambia walishindikani. Nikafika Bongo, Dar es Salaam, nikaandika proposal, nikaja nikamuita Ismaili, nikamuita na huyu mwakilishi wa TTB. Nikamwambia tukaeni chini. Kuna diaspora wapo wengi wanataka kumiliki nyumba. Mimi nimekuja na proposal hii hapa. Boss kakubali. Akaambia ndo mawazo ninayotaka MWIJAKU, sio kiasi kuna nipigia kelele. Namba ya simu iko chini, piga simu umiliki nyumba. She, mtu anunui nyumba kama kwapa. Nyumba it's a process.
Sawa, MWIJAKU, tangu jana umekuwa ukitoa address sana kuhusiana na safari yako ya Marekani. Kuna vitu vingi pia umezungumza.
Ya Paris.
Ulaya.
Ulaya, sema tu Ulaya.
Ulaya, Paris, au sio? Tangu jana umekuwa ukitoa address sana hiyo issue. Watu wanaona kama sasa ni kero MWIJAKU. Watu wanasema mbona watu wamesafiri sana kuliko wewe? Au machawa ambao wanazungumza mbona tumeona wameenda nchi nyingi kuliko wewe? Kwa nini wewe nchi moja tu kelele zimekuwa kibao?
Ngoja nikwambie kwanza, nikwambie mwandishi, Ulaya sio kwapa.
Kwani ni sahihi kwa mke wako kweli?
Sasa nakwambia kila mtu anajikuna anapoweza. Mimi nimekaa Europe, Europe sio Afrika. Yaani unaweza ukafika ukanunua maguo ukanunua nini. Kule vitu so expensive kwa sababu vitu kule ni OG. Nimemletea mke wangu zawadi ya simu iPhone 15, sio simu zenu mnazonunua Dubai hizi.
Sizipo Ringatronics ya.
Nisikilize, sio simu zenu mnazonunua Afrika. iPhone inayokwenda Europe sio iPhone inayokuja huku. Nimemnunulia mke wangu kwanza alivyoishika tu akasema this is iPhone.
Kegeni.
Nimenunua shilingi milioni 5, ndio maana nimeshindwa kumnunulia zawadi yote nyingine zaidi ya hiyo. Hii hapa video nimerekodi iPhone. Tena nikasema this is iPhone. Jamani, hii ndio iPhone.
Hiyo yako ya wapi? Ya Dubai.
Hii ya Dubai, hii ni ya kawaida pangu pakavu. Na
Alafu ndio unasema una hela.
of course lazima niomkwe, nilinunua Afrika, nilikuwa sijaenda Europe. Sasa kwa ni Europe unaenda kama kwapa? Ningekuwa Europe unaenda kama kwapa ningenunua, lakini Europe huendi kama kwapa. Yaani Europe lazima ujipange ndio uende. Huwezi kwenda tu umeshika tu umeenda. No. Ile nchi ya watu, taifa la watu, unakwenda kwa kujipanga. Nataka nikuonyeshe video nilivyoishika ile iPhone.
Mbona iko mbali MWIJAKU?
Ah, sasa mapicha sijajua mimi
Labda expensive yake MWIJAKU kwa haraka haraka kwa siku ulizokaa. Umetumia kama shilingi ngapi hotel ulikuwa unalala bei gani?
Kwa sababu hoteli nilolala nimelipwa na Asha Tours.
Ili watu
Hoteli imelipwa dola 2500 per day.
Mpaka unarudi
Kwa siku dola 2500.
Sasa na bei gani kitanzania?
Ndio piga milioni 6 hiyo.
Milioni 6.
Lazima watu wa Arusha, agencies za tourism lazima waumie. Na nimekaa siku 7. Umeelewa? Nimekaa siku 7.
Kwa karibia milioni 42.
Milioni 42 shehe. Ndio maana watu lazima waumie. Kulala tu lazima watu waumie. Sasa uliza nimelipwa bei gani? Wewe nimekuonyesha email yangu Rick Media. Kuna email imeandikwa na nchi moja kubwa. Umeiona? Umeiona? Na wewe umeiona Global? Mmeiona? Mimi nimetoa demand zangu vitu ninavyotaka. Hoteli ya kuanzia dola 2000. Ndio nimemwandikia na wao wamenijibu we accept. Tunakubali tunakukaribisha. Wewe umeona Rick Media njoo hapa. Umeona hujaona? Ah, njoo kwanza Rick. Njoo hapana. Rick Media nakuomba hapa niheshimu.